Ukifika nchi nyingi sana za Ulaya ama nchi za Kiarabu utasikia jambo jambo sana, habari gani? Hakuna matata. Basi ukitaka kusema hakuna matata katika lugha ya Kiarabu, katika Fusia unasema mafishi mush. Katika lugha Fusia unasema la yujad mushkila, yani la yujad mushkila, la yujad mushkila. Kwa lahaja nyingi, yani amia lahaja ya Misri, Palestina wanaweza kukuelewa, Libya watakuelewa, wanasema mafishi mushkila, mafish au unasema mafish, hakuna matata. Wakenya aka kawimbo wanajifaragua sana, wanakatumia sana sana, yani kama ndio wimbo wao, utafikiri kama wimbo wa taifa, yani hakuna matata. Na wengi wametumia title hii hakuna matata, hata wazungu na baadhi ya Waarabu chaneli zao wamezita hakuna matata. Kwa hiyo hakuna matata, hakuna matata maana yake kwa Kiarabu ni la yujad mushkila au mafishi mushkila au biduni mushkila. Kwa hiyo la yujad mushkila hiyo ni Modern Standard Arabic Fusia. Alafu kuna mafish mushkila, hiyo ni amia, yani rahaja au direct ya Kiarabu ya watu wa Misri na ukanda wa Palestina, Lebanon, wanaweza watakuelewa tu. Wengine wanasema mafi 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 mushkila, wengine wanasema mafishi mushkila, nategemea na sasa. Kwa hiyo ukitaka kwa Modern Standard Arabic ni la yujad mushkila au biduni mushkila, lakini kwa lahaja ya Misri utasema mafish mushkila au utasema mafish mushkila, mafish mushkila. Wakenya mpo, hebu ongeni subscribe. Nahitaji subscription milioni 1 kutoka kwa Wakenya. Asante. Jambo jambo sana, habari gani? Nzuri sana. Basi subscribe.